michezo mitano ya ngao ya jamii. Na katika michezo hii bwana, kuna mchezo 1-0 Simba kapigwa, kuna mchezo Yanga kashinda 4-1, kuna mchezo Simba alishinda 3-1, tukumbuke ilikuwa ni mkwaju wa penati pale Tanga. Lakini kuna mchezo pia ambao Yanga pia alishinda mabao 2-1. Bila kusahau kuna mchezo ambao Yanga pia alishinda. Kwa hiyo kwenye michezo mitano ya mwisho tokea 2021 Simba amefanikiwa kutoa ngao mara moja tu. Kwa hiyo wale ambao wanapata Mwanaspoti wataiona leo bwana, hakuna visingizio. Lakini pia hapa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna filamu ya Mwalimu. Sio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hapana. Selemani Mwalimu hapa ndo anayezungumzwa. Lakini pia ni fedha. Kuna zaidi ya maongezi ambayo yanaonyesha pale kwamba ni fedha, ushawishi na ushapu. Hivyo ndio vitu ambavyo vimefanya Selemani Mwalimu akabadilisha kwa haraka haraka. Hawa ni Mwanaspoti. Lakini kitu ambacho kimenivutia hapa moja kwa moja, michezo mitano iliyopita ya ngao ya jamii tokea 2021 mpaka tunapozungumza sasa, hakuna mpinzani tofauti na Simba na Yanga. Lakini Simba amefanikiwa kushinda mara moja, Yanga ametoa mara 4. Hii inaenda kuathiri mchezo wa leo moja kwa moja.
Nafikiri kwenye hizo mara tano kuna mechi moja alimfunga 4-1 Azam, si ndio?
Yes.
Yaani hiyo ni overall, yani sio kwamba ni Simba na Yanga, Simba versus Yanga. Kwa sababu kuna msimu Yanga Simba alimaliza nafasi ya tatu.
Yes. Yeah.
Yes. So Yanga amedominate kwenye tano, maana yake ana nne, si ndio?
Naam.
Yes, ni reference nzuri kwamba ameonyesha kwamba locally kila kitu kilikuwa chini ya himaya yake, na ni namna sasa ya kuendeleza kwamba anaendeleza ubabe. Yaani hii inakuwa ni ngao ya hisani ya sita, si ndio? Je, anaweza akambeat Simba ilimadi katika sita au amepoteza moja, yani tano zote amechukua, maanake ataendelea kuchora mafanikio yake kwenye mtindo wa ubabe ambao umepitiliza. Yaani katika mara sita uchukue mara tano sio kitu kidogo, maana yake ni standard ambayo imewekwa hapo vizuri zaidi na yenye mwendelezo ndani yake. Lakini mchezo wa leo unatoa picha ya tofauti zaidi pengine na Kariakoo Derby nyingine
Ambazo zimepita.
kwenye ngao ya hisani. Yes, sura ni tofauti kabisa.
Na kabla hujagusa hapo na kutajia na karata ambazo wamezishika hawa makocha. Kwa nafikiri tutawekewa Mwanaspoti hapo na msikilizaji na mtazamaji anaweza kutupata kupitia pale. Bwana, karata za alizozishika mwalimu Brilliant Manqoba bwana, yeye ana Bakari Nondo Mwamnyeto, ana Ngoma, ana Peter Shalulile, alafu ana Dickson Job. Hizi ni karata amezishika. Unasema Mwanaspoti bwana ameweka katika muundo wa karata. Lakini Steven Barker bwana, Barker yeye bwana alichokiweka karata yake bwana, kwanza ina Rushine De Reuck, ina Mpanzu, ina Libasse, halafu ina Neo Maema. Sio, naelewa vizuri? Hizo ndio habari picha ambazo zipo. Na hawa ndio mastaa ambao wanaenda kupamba mchezo wa leo. Katika na hapa ndipo tunapata sasa tofauti ya michezo iliyopita ya ngao na huu mchezo wa leo, kwa sababu cha kwanza ni squad.
Sahihi. Yeah, squad badilika sana. Squad, technical benches zote. Hamna mtu ambaye amesimamia ngao hapo. Steve hujua amekuta timu dirisha dogo.
Naam.
Kwa hiyo maana yake hii ndio for the first time. So kwanza ni picha nzuri sana ya mechi kwa sababu inakutanisha tacticians from South Africa and for the first time kwenye ligi ya ardhi.
Hivi msimu uliopita hawakutana wa South Africa, si ilikuwa Roman Falls?
Yeah. Hivi Roman Falls, yeah, Roman Falls. Ile ilikuwa ngao ya jamii eh?
Roman Falls na
Ilikuwa ngao ya jamii?
Roman Falls ndo alishinda ngao ya jamii 1-0.
1-0. Okay, sawa. Kwa hiyo second time. Bado inaingia kwenye vichwa vya watu kwa sababu ni nadra kukuta kundi la tactician kutoka South Africa kuja kufundisha mpira Tanzania. So ni faida kwetu kuchota vitu vingi, lakini pia squad kama ambavyo umeongea mwanzo. Kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamecheza bondeni wapo hapa sasa hizi. Kwa hiyo kuna kitu kingine kinaongezeka. Lakini na Naona sasa picha ya mchezo kuwa ngumu zaidi kwa sababu kila kocha anataka kutengeneza kitu chake kipya. Unajua, kwa mfano sasa hivi Steve Barker tayari ana kitu cha kujivunia kupitia michezo mitatu ambayo ameisimamia Simba dhidi ya Yanga.
Yeah.
Maana yake amemfunga kwenye fainali ngao ya jamii akachukua, si ndio? Ni michezo miwili ya ligi unaweza ukapata picha ni namna gani Simba alidisplay. Unasema yes, kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo hii mechi ya leo kitaalam kila kocha kwanza huwaga anakuwa na hiyo room ya kutupa picha yeye anajitambulishaje. Ukiachana na reference ambazo sehemu aliyotoka, sisi tunaangalia context, mazingira ya sasa hivi huko Tanzania. So tunataka kuona wewe kile ambacho tumekiona huko utakiendeleza ama utakuwa umeboresha, kwa sababu reference ya Manqoba Ngisi hapo tunaona namna ambavyo timu zake zina display. Je, Tanzania, je, uzito wa wachezaji ambao wanapatikana Tanzania na kile ambacho tumekiona kama sifa zake tutaendelea kukiona? Maana yake unapoongelea ligi ya South Africa kuna timu zaidi ya 5, 6, 7 ambazo zinaweza kukupa A-list game kwenye ligi. Kwa hiyo maana yake obvious unaweza ukaruhusu hayo magoli kwa sababu una michezo zaidi ya 10 ambayo ina uzito fulani.
Ni mizito.
So ukija Tanzania inawezekana madhaifu yako yasionekane kwa ukubwa kwa sababu aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye timu za madaraja ya kati. Kwa sababu ni mara chache sana kuona Yanga ama Simba anaruhusu goli 2-0 dhidi ya timu ambayo inashika nafasi ya 10, ya 9.
Naam. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo
Na habari picha sasa kwa wale ambao wanatazama wanaona pale namna ambavyo Kariakoo Derby mmeambiwa kusiwe hakuna visingizio. Bwana, ukipigwa tuambie kubali nimepigwa.
Zo excuses zikosekanage.
Masuala ya kutuambia sisi. Yaani kwa nini sasa hivi hakuna visingizio? Utasema refari bwana una sloti zako 4 za kumsahihisha refari.
Naweza zisitokee. Simba na Yanga kutokea ni lazima sana. Hii ingekuwepo tangu misimu mitano nyuma. Kuna watu wasingeshinda mechi hizi.
Acha utani.
Trust me, ngoma ilikuwa inaenda sare hizi nyingi katika vipigo vya Simba. Wangekuwa wanagawana points. La, zo ni kitu kizuri kwa sababu pia kinakuja kupunguza hali fulani ya timu kuona kama imekandamizwa baada ya wewe kureview. Unajua waamuzi wetu ndio ni binadamu, sometimes tunakosoa, lakini pia wanapata muda mdogo sana wa kupata picha halisi kuliko sisi ambao tunaona mpira ambao kuna marejeo.
Kabisa.
Ukipata marejeo unaweza ukaona kabisa hapa ilipaswa iwe hivi, lakini yeye wakati huo unasema hivyo, yeye alikuwa mbali ya tukio kidogo, ama alikuwa kwenye engo, alikuwa ukaribu kwenye ile hadi 10 kisheria, lakini alikuwa kwenye engo ambayo sio rafiki kuona kwa usahihi.
Labda kuna obstruction mbele.
Yes. Kwa hiyo sasa hii VS itakuja sisi kutusaidia endapo kocha ata claim bwana no hapa.
Lakini pia unajua mtu anaweza kuwa karibu lakini akapigwa upofu ashindwe kuona.
Sasa hayo ndo kuna bondia mmoja hivi alisema, Madam Ugo, nishaongeaga hicho kitu. Anasema alikuwa muoni mpinzani wake akapigwa sana ngumi, alipoteza pambano. Ndio hicho ninachotaka kuniambia kwamba haoni pale kwamba watu wamepita
Yaani
mafundi huko nje wametengeneza.
mafundi wametengeneza, refari haoni tukio.
Acha kaka. Kwa hiyo hivyo nimemwambia nyanyuka.
Wewe unasema penalti wakati refa anamwambia nyanyuka, mimi sioni kitu. Sasa sioni kama umeguswa.
VS itatusaidia sasa.
VS sasa tunaomba tu wasije wakamfanya pia asione VS.
VS itatusaidia. Lakini pia kingine kuna kureview na kuna kutafsiri lile tukio. Ni vitu viwili tofauti. Unarejea, si wana tuna VAR, si ndio? Incidents ambayo inaweza kawa yani the same same incidents. Point hii inaweza katolewa, mechi hii inaweza katolewa penalty. Kuna mechi nyingine refa hatoi penalty. Kwa hiyo pia ni utashi wa maamuzi kwenye namna ya kutafsiri au matukio.
Na tunasema pia kuna impact ya tukio. Yaani unajua kuna foul alafu kuna momentum, kuna impact kulingana na momentum.
Ya sahihi.
Sasa wewe kama umecheza mpira alafu momentum ikienda kumgusa mtu itakuwaje faulo bana?
Okay. Ngumu.
Sawa, lakini ndo kutafsiri jamani.
Yeah.
Najua hapo ndipo ambapo tutachanganyikiwa sana.
Hapo ndo tutapima level ya waamuzi wetu kwenye kutafsiri sasa. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna ile kwamba wanauelewa mdogo wa kutafsiri.
Uelewa wao mdogo.
Kwa hiyo tunataka tumepata msaidizi. Unarejea afu tupe tafsiri ya lile tukio. Kwa hiyo tukiona wale ndio tutaanza vile kuna hii teknolojia lakini bado kuna changamoto. Maana yake hapo sasa inabidi tujitathmini zaidi kwenye namna ya kuzalisha waamuzi bora.
Itabidi tujenge shule za marefari sasa. Tutafanyaje kama mambo yataendelea?
Hamna.
Tutafute shule inaitwa Referee Academy, maisha yaendelee.
Ya sahihi.
Lakini pia kuna gazeti inaitwa Taifa Tanzania. Taifa Tanzania bwana, hawa wamekuja na jambo tofauti kidogo.
Wao wamekuja na kauli za Magori yaibua, kauli ya Magori yaibua kizaazaa Simba. Ni sakata na ni kuhusu sakata la Selemani Mwalimu kusaini Yanga, kambi Zanzibar ya chafuka. Jamani, mnasikia huko? Hii bwana sio kwamba kuna kisingizio chote, lakini hiyo ndio hali halisi. Kwa habari picha pale utakuta Ahmed Ali yuko pale, utamkuta Magori mwenyewe yuko pale, lakini pia bila kusahau utakuta picha ya Engineer Hersi akishika mikataba pamoja na waliyeingia naye mkataba Selemani Mwalimu. Unajua swala la Selemani Mwalimu bwana limechafua hali ya hewa.
Ndio.
Limechafua. Lakini kauli sasa za kiongozi ambao ni bodi ya wakurugenzi, kwa wale ambao walikosa kipindi cha jana, zilikuwa ni kauli ambazo ni za kimichezo kweli.
Kiongozi tulishaongea jana. Da, sahihi. Hapana, za kumdhihaki mchezaji, za kumdharau mchezaji, za kumdogosha mchezaji ambaye ukirudi kwenye msimu wa 25 26 kwenye timu ya Simba yeye ndio top scorer. Selemani Mwalimu ndio top scorer wa Simba msimu uliomalizika kwenye NBC Premier League. Magoli 9. Kuna mchezaji mwingine wa Simba anafunga magoli 9.
Alafu hivi Mpanzu alifunga mangapi?
Mpanzu ana assist 10, ana assist 10, magoli 7. Si ndio?
Basi apewe heshima yake.
Ya, kuna namna ambavyo ukiwa kiongozi kuna wakati mwingine inabidi uangalie na mazingira ya kitu gani unaongea. Vitu vinaishi. Vitu vinaishi. Yaani hata kama mtakuja mtasawazisha huko mbeleni, lakini mtu atakuwa na kumbukumbu ya kitu fulani kwamba hiki hakikuwaga sawa, lakini maisha. Lakini ni alama ambayo unaiacha in a very negative way. Kwa picha halisi alichokiongea, lakini nikirudi pia nyuma na rekodi zake nyingi za maandiko ama kuongea, bado unaona ni kiongozi ambaye ana experience kubwa, lakini busara huioni ndani yake, namna ya kuchagua maneno ya kuongea na katika mazingira gani unaona hauioni hicho kitu. Ni aina ya kitu ambacho kidogo kinanipa picha kwamba kuna shida kubwa kwenye cheni ya uongozi wa Simba. Unajua kuna mazingira
Na kuna kwenye shida kubwa ya cheni ya uongozi wa Simba. Sakata la Selemani Mwalimu linathibitisha shida ya chain ya uongozi wa Simba.
kuna mazingira kwa sababu si mnafanya kazi as a team.
Yeah.
Ya, maana yake pia kuna mgawanyo wa majukumu. Kwenye mgawanyo wa majukumu ukifanya majukumu yako, maana yake mtu mwingine anapaswa kuendeleza kitu inabidi afanye in a way ambayo wewe umefanya, si ndio, imadi jambo liende. Kwa hiyo kuna picha kubwa kwamba picha ya Selemani Mwalimu inatupa mazingira kwamba kuna vitu haviendi katika njia ambayo inapaswa kwenda. Na kingine ni namna ambavyo unaweza ukamrifaa mtu mmoja kwenye matukio mengi ambao mimi naamini hata kwenye maisha yake ya kawaida, hiyo huo ndio utambulisho wake. Ukiwa nyumbani kama uko hash, kama kiongozi, yani kama baba au kama ni mama, vile ambavyo unaweza ukawa behave kwenye kundi kubwa la watu, naamini nyumbani unaweza ukawa zaidi, kwa sababu una uhuru mkubwa wa kucontrol watu wachache, alafu wewe una decision ya mwisho kama kiongozi kwenye nyumba. Kwa hiyo picha ile pia unaweza ukaichukua hivyo kwamba mbona ni mkali. Unajua kuna maneno ukiongea hivi ngoso, makali, yani kwamba mtu haya sio. Lakini hiyo kumbe alafu tena umeongea umerelax, ambao sio. Kwa hiyo ile picha sio nzuri.
Alafu unaongea ukiwa unatabasamu unacheka.
Bahati nzuri pia dunia leo inatunza sana vitu. Yani unaona hichi kitu inaweza miaka 20 mbele, kipindi hicho sisi aliongeaga kipindi fulani hivi.
Akaja mtu akapost. Hii ni tabia yao.
Sasa hii tumeshazoea, yani ni muendelezo.
Nitakukumbusha kitu. Unaona ile tabia ambayo ilifanywa kwenye eneo la jengo la Yanga pale wakati wa parade la Simba.
Hivi kumbe ilikuwa ni kweli.
Siku watu nasikia walichimba dawa pale. Sasa inasemekana, na sio inasemekana, nafikiri hili lilithibitishwa kabisa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba
Mzee Dalali
Mzee Dalali, kwamba watu walienda kushusha mizigo nyumbani kwake mpaka kwenye bati.
anasema basi walikula mapera pale Kariakoo, walichukua mapera sio ni ya kizungu, sio ni yapi yale. Alafu baadaye akasema akawapa na maji.
Kwa hiyo unajua kuna tabia ilifanyika miaka 30 nyuma, alafu ukija kuna ikaja scenario nyingine, watu wanachukua ile tukio wanajua kumbe hii ni tabia ya watu fulani.
Nachukua tabia yao. Kwa hiyo mimi naona kwa uongozi wa Simba kidogo pale mimi nakwambia pale jibu lilikuwa ni nini pale zuri?
Tuna focus kwanza na mchezo wa kesho. Tutaliongea kwenye muktadha ambao ni sahihi zaidi.
Simple and clear.
Yani simple and clear, na unamzuia mtu kuendelea kukuuliza, yani mwandishi. Kwa sababu umemjibu kwanza vizuri tu kabisa hivi. Kwa hiyo akiendelea pale sasa inabidi hii lugha niliyoongea na wewe si inaeleweka? Au tuswitch niongee kilugha changu afu wewe ni kabila tofauti utanielewa? Si ndio? Kwa hiyo ni mazingira ilikuwa jibu sahihi ni hilo ambalo moja kwa moja lingeandaa hata wana Simba kwamba pengine inaweza baada ya mechi tukaja tukapata kitu.
Exactly.
Kwa sababu kiuhalisia mimi na wewe tumeshaingia makubaliano. Alafu ukaja ukabadilika, maana yake pia mimi nina haki ya kuja kusema kwamba unajua mimi nimeshaweka kila kitu sawa, hapa kuna uaminifu fulani ulipungua.
Exactly.
Unajua hata Keletso Makgalwa huyu kama angekuwa umeona situation ya mwalimu ingemtokea pia yule, lakini yule kwa nini alikataa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Keletso yeye aliamua kusimamia neno lake ambalo alikubaliana na Simba bila kujali ushawishi ambao Yanga walimletea baadaye.
Yeah. Sasa hiyo ni loyalty.
Lakini pia ujumbe, wachezaji wetu wa Kitanzania wanastahili pia kuweka mbele uaminifu, kwa sababu kesho na kesho kutwa watu wengine watashindwa pia kukuamini. Watu wanaamini kwamba unanunulika kirahisi. Ni kweli tunatafuta maisha, lakini kama umeshawapa watu neno lako mwenyewe,
Kwa hivyo,
jitahidi upambanie neno lako usibadilike. Na mimi wanasema sifa ya mtu yoyote ambaye ni muungwana, atakachokisema leo atakisema kesho, atakisema kesho kutwa, na kama kinabadilika atatangaza kwa nini kimebadilika.
Kwa hiyo mimi hapo nikuulize swali. Wewe Selemani Mwalimu Yanga unadhani amefuata kitu gani zaidi? Anaweza akawa na nafasi kubwa ya kucheza.
Binafsi sioni kama yeye atakuwa na nafasi kubwa ya kucheza.
Kwa hiyo maana yake ni money oriented.
Yaani maana yangu ni kwamba wewe ni mchezaji wa mkopo. Kilichokufanya Wydad wakutoe kwa mkopo ili upate nafasi ya kucheza.
Yaani maana ya mkopo kwamba sehemu uliopo haupati nafasi.
Je, haupati nafasi
Inabidi tukutoe uende sehemu ambayo utapata nafasi kwa upgrade nini kiwango chako.
kiwango chako.
Alafu umeona interview aliyofanya na Lugano. Yaani pale ni sikutaka mazingira yote, mimi niliangalia kucheza. Ndio key factor.
Kwa sababu ni mchezaji wa mkopo, nilitegemea aende sehemu ambapo ana asilimia kubwa ya kucheza.
Sisi tunaona hapa wachezaji wanatoka Simba wanaenda, kuna yule Omari Omari alitoka kaenda akarudi, sijui akaenda Mbeya City. Si unaona alipata game time.
Yeye anapata game time.
Maana yake Simba alikuwa anakosa. Kwa hiyo ile ndio dhamira kubwa ukiachana na mambo mengine.
Yaani ukiona mchezaji wa mkopo anaenda sehemu anakaa benchi, huo uchaguzi wake wa mkopo ulikuwa sio sahihi.
Kasheshe. Sio sahihi.
Na hatusemi kwamba Selemani atakosa nafasi Yanga moja kwa moja, lakini uwezekano upo.
Kwa hiyo pia hilo. No. Tunaangalia uwezekano. Kwa sababu pia kuna uhusiano wa sehemu aliyotoka na sehemu anayoenda. Kwa mfano, alikuwa chaguo la tatu sehemu aliyotoka, lakini wale washambuliaji wawili wote wakaondoka katika mazingira ambayo yanatofautiana. Naongelea Jonathan Sowah, walitofautiana kidogo na management, kwa hiyo wakamtoa.
Na management walitofautiana sana, ndio maana mpaka leo hayupo.
Yes, alafu Mukwala alikuwa ni biashara, si ndio? Akabaki yeye, lakini bado alikuwa yeye kama mshambuliaji. Sasa yeye amebaki kwenye hiyo position yeye peke yake kabla kuongezwa nani? Baraka Mwangosi, si ndio? Kwa hiyo wakawa wawili, lakini kwenye wale wawili yeye ndo akawa top. Lakini wewe ni top kwenye position, lakini bado huanzi mara nyingi. Pia kuna ujumbe. Sasa unaenda sehemu ambapo wewe sio top kwenye hiyo position. Hivi yaani maana yake sana Yanga Shalulile huyo hapa. Mzize amepona. Ibrahim Toure sijamuona muda mrefu. Yaani sijamuona muda mrefu kiasi kwamba nikasema ni top striker. Lakini Peter Mzize ninaweza nikaongea kabisa kwamba ni watu wa namna gani?
Ambao Mzize akishika moto wake ni untouchable.
Ugusi, untouchable. Kwa hiyo maana yake hawa wawili tu. Maana yake wewe unakuja kuwa watatu. Bado huyu Ibrahim huyu inabidi tunahitaji time ya kuona mechi 5, 6, 7 atatupa kitu gani kwenye ligi. Ndio aanze kusema huyu ni Kariba. Ninapomwona huyu Toure huyu, mwalimu bora. Si umeona? Mwalimu bwana hapa. Kwa hiyo uwe wa nne. Kuwa chaguo la nne. Itegemee kocha awe anapenda sana kucheza na double striker ili mradi wacheze wawili wawili. Yaani mechi hii inacheza 4-4-4-4-2, Shalulile na mwalimu 9 na 10. Ibrahim Toure na Mzize 9 na 10. Hapo bado kuna yule bwana mdogo anaitwa Miambo ambaye kwa maelezo ya Lugano Israel anasema yule ni Samata mpya.
Samata mpya.
Kazi ipo.
Yanga nao wanataka kutengeneza bomu gani bwana? Lakini
Yanga wana watu watano kwenye forward line, wakati Simba wana mtu mmoja.
gazeti
Hivi unajua hilo? Mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Achana hizo tetesi za mitandaoni.
Sema Yanga na wao. Yaani wameona kama Selemani Mwalimu akienda Simba atafanya.
Atafunga tena.
Sio tu kuwafunga. Yaani wewe una watu wanne afu bado una
Sasa jana uliongea kitu gani? Wewe kuna kitu jana uliongea pale kwamba wewe chukua kitu ambacho mpinzani wako unaona kama ni silaha kiweke huku, ukatoa mfano wa Miquissone wa kina Chama, ndio hicho kifanya Yanga.